A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anam sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, inshallah tunaendelea katika kusomea hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambazo zimekusanywa na al-Imam an-Nawawi katika kitabu chake, na leo tutaendelea na hadithi yetu nambari 24. Hadithi hii imesimulia Abi Dharr radhiallahu anhu kama ilivyo sanadi yake inasema, an Abi Dharr al-Ghifari radhiallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam fima yarwihi an rabbih azza wa jalla annahu qala. Hadithi hii ni katika hadithi qudusi ambazo Bwana Allah subhanahu wa ta'ala anajisemea yeye mwenyewe, hadithi qudusi ambazo si katika Qur'an, lakini ni hadithi ambazo anajisemea Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe, kama ambavyo utaona hadithi hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hadithi hii, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika yangu mimi nimejiharamishia dhulma katika nafsi yangu. Allah mwenyewe swala la dhulma kwake ni haram, ameliharamishia. Waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, lakini pia na nyinyi nikakuharamishieni hili swala la dhulma, basi msidhulumiane. Hapa manake Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha kwamba yeye ni mwadilifu, lakini pia hana haja na tulivyo navyo katika mali, katika mambo yote ambayo yanatuzunguka. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mtoshelevu, kujitosheleza, hana haja na chengine wala hana haja kumdhulumu mtu katika viumbe vyake. Lakini pia sifa yake ni uadilifu, iko pale pale. Hata kama tunaona hali zetu zinatofautiana, kipato cha huyu sio cha huyu, huyu ana majumba, huyu ana mabiashara, ana manini, huyu mwingine yupo kawaida tu, mtoto wake mmoja wa siku moja au siku moja anampa tabu, hapo bado ipo vile vile kanuni ya Allah kwamba ni mwadilifu, lakini sisi hatujui uadilifu wake anafanyaje, na hapa hatupaswi kumkufuru na wala hakumdhulumu mtu tukasema kadhulumu huyu au yule, mbona kampa kila kitu. Hapana, hii ni hikma mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua yeye namna ambavyo amekadiria kwa viumbe vyake. Kwa hivyo anatuambia hivyo kwamba swala la dhulma amejiharamishia na kisha akatuharamishia na sisi. Kwa hivyo tusidhulumiane, tusidhulumiane kwa namna yoyote ile. Akaendelea kusema, ya ibadi kullukum dallun illa man hadaytuhu fastahduni ahdikum, enyi waja wangu, nyinyi nyote mmepotea, nyote mmepotea, basi niombeni nikuongozeni, basi mimi nitakuongozeni. Niombeni nikuongozeni, basi nitakuongozeni. Bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala kishatuongoza kwa kutuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja na mafundisho, akaja na katalogi nzima ya maisha ya mwanadamu. Allah ametuumba, anajua huyu kidhaifu yake uko wapi, atapita vipi, yani kila ambacho sisi kinatupasa kama ni makhluqat, kama ni viumbe, Allah yeye ndo creator, kwa hivyo ndo muumbaji. Kwa hivyo kama alitengeneza TV anajua TV inahitaji nini, alitengeneza simu, simu uhai wake inahitaji nini na kila kitu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuongoza, akatuongoa, kwa kuwa kinyume na hivyo tutakuwa tumepotea. Ndio maana akamleta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akampa na catalog, akampa na mwongozo wa Qur'an, huu mtatumia mtakuwa hampotei. Kinyume na hivyo, ambaye atajitenga na ujumbe wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'an na hadithi zake, basi atabaki kuwa kapotea, kwa sababu mwongozo na kuongoka na kutokupotea ni kufuata kanuni za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo amempelekea mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Akaendelea kusema, ya ibadi kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu Fastat'imuni ut'imukum, enyi wajangu, kenye nyote mna njaa, nyote mna njaa. Unaweza ukajiuliza, he, mimi pesa zote nilizo nazo, mabenki matatu kama nne yamejazana kwenye akaunti, mabiashara, njaa iko wapi? Unayo. Allah ndo amekupa hicho chakula. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kenye nyote mna njaa, basi niombeni nikulisheni na mimi nitakulisheni. Kwa hivyo katika namna kama hii pia tunatakiwa tujitathmini kwa wale ambao wanacho Allah amewakadiria. Wengine maskini ndo kama hivyo, mtosi mmoja kwa siku, yani chakula kimoja kwa siku kutwa nzima. Wengine wanakula zaidi ya mara tatu, wanamwaga, hivyo hivyo. Yani hasa Ramadhani ndio israfu inafanyika. Wakati huo Ramadhani biashara zinapanda bei, futari hazinunuliki. Alikuwa maskini anakula mhogo siku zote, pengine hata kitoweo hauna, kubadilisha hawezi, lakini wengine maskini wanamwaga. Sasa hapa tunakufuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala na tunasahau kwamba yeye ndio ambaye anatulisha. Kwa hivyo tumuombe Allah atulishe, basi na yeye atatulisha kama alivyosema. Lakini pia akaendelea kusema, ya ibadi kullukum arin illa man kasawtuhu fastaskuni au fastaksuni aksukum, enyi wajangu kenye nyote mko utupu, mko arin, hamjavaa, kenye nyote hamjavaa, basi niombeni nikuvisheni na mimi nitakuvisheni. Yani nyinyi nyote hamkuvaa isipokuwa yule niliyemvisha, isipokuwa yule niliyemvisha. Hapa katika vazi kuna namna nyingi, labda tutaje namna tatu ambazo zipo katika ufahamu wa walio wengi. Kuvaa ya kwanza, kuvaa ya ucha Mungu, kama alivyosema Sayyidina Ali radhiallahu anhu, akasema man lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya, ambaye hakujivisha vazi la ucha Mungu huyo basi kabaki utupu, hata kama anajiona kavaa. Madhal hujajivisha sifa ya ucha Mungu, vazi la ucha Mungu, basi hatujavaa lau kwamba tunajiona kwamba tumevaa. Kwa hivyo hii ni vazi la kwanza. Lakini vazi la pili katika vazi la ndoa, ambaye hakuwa katika ndoa, naomba huyo hakuvaa huyo. Allah anasema hunna libasun lakum antum libasun lahun, hao ni vazi kwenu nyinyi na nyinyi ni vazi kwao, na si swala jepesi. Kwa hivyo ni swala la kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao walikuwa bado Mungu awapige vazi, ndio muombe hivyo, ndio kusema hapo, isipokuwa wale niliowajalia kwamba nishawavisha. Kwa hivyo mlikuwa bado, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba akuvisheni na sisi atuongezee mavazi ili tustirike zaidi, ambao walikuwa tayari wale. Hadithi ikaendelea kusema, ya ibad innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum, enyi wajangu, hakika nyinyi mnanikosea mimi usiku mchana, usiku mchana, kila siku mnanikosea. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua hilo, anasema kwamba tunamkosea usiku na mchana, halafu tufanye nini? Akasema basi niombeni, niombeni nikusameheni, nitakusameheni. Allah anajua kwamba tunakosea, anajua huyu kiumbe nimemuumba, hapa atateleza, hapa atafanya hivi, hapa atafanya hivi, ataniasi hapa. Kwa hivyo harakati zote anazijua, lakini Allah nini anasubiri? Je, atarudi? Atatubu? Kwa hivyo hicho ndicho ambacho Allah anasubiri tutamke, tutubu, Allah atatusamehe, kashaahidi. Na ahadi za Allah huwa ni kweli. Kwa hivyo anatuambia tunamkosea asubuhi na mchana, usiku na mchana. Kwa hivyo tumuombe msamaha naye atatusamehe. Hadithi kinataka kusema, ya ibadi innakum lan tablughu dhurri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni, enyi wajangu, hakika yenu nyinyi hamtofikia kunidhuru mkanidhuru, hamtofikia kunidhuru mkanidhuru, wala hamtofikia kunifaisha mkaninufaisha. Allah yani utamdhuruje Allah? Ghair maaqul, Allah hawezi kumdhuru. Kwa hivyo maana yake hatumkomoi, kwa sababu mimi sisali chochote, sifungi chochote, wala siendi Maka, na pesa ninazo, na tuone ni umwe. Wapo wanafanya jeuri hiyo. Kwa hivyo Allah hatadhurika chochote tukasema tunamsumbua yeye au tutamdhuru yeye, tutaona kwamba ataharibikiwa kwa sababu fulani hasali.
Au kwa sababu haendi Maka mtu fulani, au kwa sababu fulani hatoi zaka, bado maisha yatabaki kuwa mazuri, Allah atakupa na inshallah ipo siku utamkumbuka na utarudi kwake yeye kwa dhalili. Pia ikaendelea kusema hata kama leo mtakaa ili mchanganyikane, ili mninufaishe, hamtaninufaisha. Allah mwenyewe ni tajiri ambaye anitosheleza. Hadithi ikaendelea kusema ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'an. Enyi watu, lau wa kwanza wenu au katika nyinyi watu wenu nyinyi, wa kwanza wenu na wa mwisho wenu. Angalia sasa Allah anavyojisifu sifa yake kama Allah, na wala haogopi, lazima aseme hivi. Anasema lau wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu na binadamu wenu nyote nyinyi na majini yenu nyote nyinyi mkakusanyika, mkajaribu au haya yote mkusanyiko wenu haya mkaingiza katika moyo wa mmoja katika nyinyi, ili kwamba izidishe chochote katika ufalme wangu, hamtaweza kuzidisha chochote katika ufalme wangu. Mkakusanyika nyote majini na watu, mkamtafuta mcha Mungu wao, mkapachika ile imani zenu zote kwa Allah kwamba ili muongeze kwa Allah chochote. Allah anasema hatutoongeza kitu katika ufalme wake. Na mfano huo huo pia akasema bali law annakum au law anna awwalakum au awwalakum wa akhirakum insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'an. Enyi watu, lau kuwa mwanzo wenu na wa mwisho wenu na watu wenu na majini yenu yatasimama katika uwanja mmoja na wakaniomba kila mmoja, anasema nyote nyie lau mngelikusanyika na mkamchukua yule ambaye muovu wenu mkaingiza yote katika moyo wake kwa ajili ya kwamba mpunguze chochote katika ufalme wangu, mpunguze, yani mkakusanyika mkafanya hila mkafanya mbinu kumtafuta yule asi wao mpotovu wao, mkaingiza yote katika moyo wake ili kwa ajili mpunguze kitu kwa Allah. Allah hakitapunguza kitu katika ufalme wake. Allah jabbarun anid alfaalu lima yurid, ndiye ambaye anazungumza hapa. Lakini pia akaendelea kusema law anna awwalakum wa akhirakum wa jinnakum insakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni fa'ataytukum kulla wahidin mas'alatahu ma naqasa dhalika mimma indi illa ma kama yanqusu almikhaytu idha udkhila albahr. Lau kama mtakusanyika nyote, wa mwanzo wenu wa mwisho wenu, majini yenu na wacha Mungu wenu wote na kila mtu mtakusanyika, halafu mkaniomba nikupeni chochote ambacho mnataka, kama utajiri, mali, sijui uwezo wote ule, basi Allah anasema anaweza akatoa na kila mmoja akampa tokea wa mwanzo mpaka wa mwisho, dunia inakwisha, na akitopungua chochote katika utajiri wake, isipokuwa labda kama tu kuchukua sindano ile ukaichopa katika bahari ukatokana ile tone, ndio hilo ambalo Mungu atatupa wote wote katika hiyo, kuonesha uwezo wa Allah na ufalme wake na uwezo wake. Lakini pia kaenda kusema ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma ufikum iyaha faman wajada khairan falyuhmidillah wa man wajada ghaira dhalik fala yalumanna illa nafsahu. Enyi waja wangu, hakika amali zenu zote, vitendo vyenu vyote anaviona, uhsiha lakum nimeviandika, nimekufanyia kwenye akaunti, nimeviweka, nimevirekodi. Thumma wafikum iyaha, kisha nitakulipeni yaumul qiyama, nitakupeni matendo yenu, nitakupeni malipo ya amali zenu. Faman wajada khairan falyahmadillah, basi ama yule atakayekuta huko kuna khairi, basi amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa zile khairi ambazo Allah amemkadiria kuzikuta. Wa wajada ghaira dhalik, na atakayekuta kinyume na hivyo, hajakuta khairi, amekuta kuna uozo mtupu, mema yake yote imepeperuka, kuna madhambi matupu, Allah anasema vipi? Fala yalumanna illa nafsahu, basi asimlaumu yoyote isipokuwa nafsi yake. Ujumbe mzito huu Allah subhanahu wa ta'ala hapa amejidhihirisha utukufu wake na uwezo wake na ubora wake, na hakuna hata mmoja mpaka leo na mpaka ulimwengu utakwisha, hata atakapojikusanyika kwa namna yoyote ile, Ili wamdhuru Allah au ili wapunguze kitu chochote katika ufalme wa Allah, hicho hakitawezekana. Na pia Allah mwisho anatuambia kwamba amali zetu zote zimekusanywa na atakana kumlipa kila mmoja kwa kadri ambavyo ametenda, na atake basi huyo atakuta malipo yake yalikuwa mazuri, kuna khairati, mambo yake mazuri, amefaulu, basi huyo amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio aliyomjalia vile na ndio alompangia vile. Lakini kwa atakayekuta kinyume na hayo, akakuta kuna madhambi, akakuta kaandikiwa moto, akakuta kuna adhabu kule, subhanallah, Allah tunusuru katika hili, basi Allah anatuambia fala yatalumanna illa nafsahu, basi mtu huyo asije akamlaumu yote isipokuwa alaumu nafsi yake. Subhanallah. Jamani, lawama lazima tuzianze leo kwa namna ambavyo tunaishi, tunajihesabu na tunatakiwa tujihesabu kabla ya kulala, tujilaumu kabisa, maana lawama za leo kisha kujilaumu kwa kosa ambalo tumelitenda tunaweza kujirekebisha, lakini lawama za siku ya Kiyama, baada ya kulaumu sijui nini kitafuata, itakuwa hakuna kufanya solution baada ya lawama. Kwa hivyo ndugu zangu, tunakumbushana, tunasana, tunasihiana kama ambavyo tunapaswa kuhusiana nafsi yangu na kuinasihi katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutendea kazi yale yote maamrisho yake na kuachana na makatazo yake, hasa tuliyopata katika hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni hadithi qudusi iliyotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini sio Qur'ani. Tumwombe Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.